Rais William Ruto leo aliongoza muungano wa Kenya Kwanza kuhudhuria ibada ya pamoja katika uwanja wa Nakuru Athletic Club katika kaunti ya Nakuru.
Your Excellency the Deputy President.
Hafla hiyo ikiwaleta pamoja magavana wa kaunti 14 kutoka bonde la Ufa. Rais William Ruto alihoji kuwa atafanya kazi na viongozi kutoka pande zote za kisiasa kukwamua uchumi wa nchi.
We will not need any permission from anybody to work as the leaders of Kenya in the best interest of what is necessary and what is due to the people of Kenya.
Hii ni baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kuwasuta wabunge 9 kutoka ODM wakiongozwa na mbunge wa Lang'ata Felix Oduor baada ya kukutana na rais katika ikulu wiki iliyopita.
By the mere fact that we are here, it shows that we recognize that the fifth president of the Republic of Kenya is none other than His Excellency William Samoei Ruto.
You can conduct all the meetings you want, lakini leo tumewaombea kwa hizo mikutano, preach peace to the Kenyan people.
Naibu Rais Rigathi Gachagua akiwatetea wabunge hao akisema rais ni rais wa kila mmoja.
Na wale wanawatisha watu ya Jubilee na ya ODM ati walifanya makosa kuja kwa William Ruto, wanataka waende wapi? Kenya iko rais ngapi?
Rais ako kwa kiti by right, alipewa kura na Wakenya. He doesn't have to apologize to anybody.
Naibu Rais na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi wakionekana kujibu madai kuwa polisi walipanga kumkamata aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i, wakisema serikali ya Ruto haitalipisha kisasi.
Vile ulitumia polisi kuhangaisha watu, ukiona your own shadow you think it's a police officer. Our police officers have no time to go and follow anybody. Wale polisi tutakuwa na hawa ni tuwapange waende North Rift wakapambana na bandits wale wanaiba ng'ombe na kuua watu.
The evil things that were visited on Ruto do not define his agenda. He has gone above that. He is now focused on growing this country.
Tunataka kukuomba kama amiri jeshi mkuu, hawa polisi wako huko pia wasaidiwe na ndege ili waweze kupambana na hiyo majangili.
Aidha, rais ameahidi kukabili mashambulizi yanayoendelezwa na wezi wa mifugo katika kaunti za West Pokot, Baringo na Turkana. Giverson Maina, K24, Nairobi.